Watu walikuwa wengi ila watu hawajaenjoy sana. Watu wengi bwana walikuwa wanatia huruma.
Wasanii nini umekutana na watu.
Sasa wasanii si unajua wasanii wanaomba sana bia kwa matajiri.
Sasa nani? Mimi nilikuona huko wachache ambaye niliona.
Mimi sipendi bwana. Wasanii.
Msanii gani anaombaomba bia? Juzi mitoko yako ya juzi nani umeona anatia huruma? Kimbunga mchawi au Timbulo?
Kimbunga mchawi simuona.
Au Christian Bella maana ulikuwepo naye.
Oh yeah. Oh yeah.
Bella siku ile mzee wangu alikuwa vizuri ila wengine bwana mimi siwezi kuwasema ila waache kuomba bia bwana.
Waseme bana Bili. Yaani raha yake bana wewe mwanangu leo yani ni kwamba utuambie tu.
Wanatuiga afu wao ngoja nikwambie
Hebu tuambie nani umeenda kumwomba bia?
Umeona bwana. Sikukawa na wewe karibu sababu nilikuwa mimi mtamu. Yaani kwa unajua kwa nilikuwa naona kwa mbali wanavyoteseka turaia nini umeona bwana. Kwa hiyo bwana hii siongelee kwa ajili ya siku 10, naongelea kwa maisha yote. Afu unajua ogopa sana msanii akiingilia line yako ya tajiri anakuharibu wewe kwanza. Bwana yule dogo achana naye yule wa nini? Si nini nini? Bwana wanaharibu hao bwana, acheni basi mnaingilia kazi za watu bwana.
Kama nani huyo ambaye anakuharibia? Ambaye amesha kukuharibia.
Wapo wengi tu bwana.
Nitajie mimi.
Wapo wengi tu bwana, mimi niendaga pale.
Chana ngoma inaachia mawe, watu wakalizamia shimo humo humo, mzee akatoka na tajiri.
Bwana. Kila mtu ashike lake bwana. Kina sheta sheta wale sio watu wazuri kana tajiri.
Yeah. Ulishawahi kutoka nyumbani kwenda kwenye starehe ukiwa huna hata 10 mfukoni?
Ya, nishawahi.
Unafanya vipi hiyo, inakuwaje?
Hiyo.
Alafu mwisho siku nini kinatokea?
Bwana unajua mimi sio tajiri ila utajiri wangu watu. Umeona bwana? Kuna siku ishatoka tena kabisa ile. Pa nimeondoka kiwanja kimoja kilikuwa zamani Masaki, siku hizi kwa makumbusho ilikuwa Masaki enzi hiyo.
Ndio.
Alafu hicho kiwanja unajua kwa sisi tumelea watoto kibao pale ambao sasa hivi wana hit nini ndio mastaa wakubwa wawili wanakimbizana kimbizana hivi. Sisi sasa tulikuwa tuko pale, unajua kipindi cha mimi na masista zangu wanatoka toka ma China wapi. Kwa wana ma good time. Alafu pale Tanga pia Tanga kuna watoto fulani kwa wamekuja Dar es Salaam, walikuwa wanaitwa Real Madrid, madem fulani wengi kama unawajua wa Tanga. Au vipi bwana? Asa Real Madrid hao walikuwa wanafaa vizuri. Kwa wasanii wengi ambao sasa hivi wasanii wakubwa wale wote walipitia mikono wale mademu hivyo bwana. Wasanii wanakuja kipindi cha watu soda, wanywa tabia siku hizi wanatangaza bia. Umeona bwana? Kibao tu wanawalealea pale. Je, ukienda ghetto Sinza si wadogo wale wanaomba soda. Afu sisi tayari wadogo dada zetu wanafaa vizuri, kwa sisi tuna enjoy, tunakula ma good time nini. Dada katoka kwenda hata show time na mzungu kaja dola 100 inachenchiwa pale. Wanyamwezi tunakula bata bwana, sepeise shika 50 yako hapa. Wale wenyewe wanakuja naomba vitu vidogo tu bwana. Bwana. Sema na adabu basi wakumbukage bwana. Wawe na heshima si kwa wale wadada waliowalea.
Bwana heshima. Chama waliacha Madrid nini?
Hivyo bwana Real Madrid bwana, washikaji zangu dada zangu kutoka Tanga pale. Bwana hatari sana.
Mara nne moja hiyo.
Hivyo.
It's TZ Spy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.